Guys, karibu tena kwenye channel yetu ya Lumuly Image, na usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Leo tunaenda kujifunza namna ya kuondoa au kuweka zile message ambazo zinaonekana kwa hapa, lakini pia zinaweza zikaonekana kwa upande wa hapa juu. Unaweza ukaona hizo message zako, au unaweza ukaweka hiyo inaonekana au isionekane. Kuna watu tofauti, wapo ambao wanapenda ujumbe utokee hapo juu ili aweze kuona, au ionyeshe kwa hapa hivi ili mtu aweze kujua kwamba kuna message imeingia, lakini kuna wengine hawahitaji hiyo kitu ionekane. Okay, mfano kwa mimi nikijiandikia mwenyewe message, labda najitumia message hapa, utaona, unaona inatoa ujumbe hapo juu, lakini pia inatoa ujumbe hapo chini kwamba kuna message ambayo imefanyaje, imeingia. Sasa mwingine hapendi kuonesha hicho kitu. Ukitaka kuondoa hii kitu, kwa sababu hata ukifanya hivi utaona hapa juu message inaonekana, hii hapa inaonekana kabisa kwamba imefanyaje, imeingia. Sasa ukitaka kuondosha hiyo unafanya yafuatayo. Jambo la kwanza, unakuja hapa kwenye message, unaishikilia, itakupa hizi options mbalimbali kama unavyoziona ziko hapa. Sasa utakuja kwenye option hii ambayo imeandikwa information, uta click. Ukisha click utakuja kuona sehemu moja ambayo imeandikwa notification. Hapo utaona nimeandika, nimeset iwe allowed. Sasa ukifungua kwa Samsung ziko na option zifuatazo. Kuna option ya kwanza ambayo unaruhusu message hata kama umelock kioo chako, message itakuwa inaonekana hapo juu kwa mtindo huu. Lakini pia inaruhusu pia iwe inaonyesha kwenye mfumo huu, ambao huu mfumo unaoonekana hapa ndio mfumo huu unaoona kama message kametokea hapa. Lakini pia kuna huu mfumo wa tatu huu hapa, ambao message inakuwa ina pop up, kwa maana inatokeza upande wa huku juu. Huku juu message yako inakuwa inaonekana. Kwa kama unataka kuondoa hiyo kitu, unakuja unagusa namna hiyo, lakini pia unaweza ukaja kugusa namna hiyo. Maana yake hautaruhusu message yoyote ile ionekane zaidi ya wewe mwenyewe kuja kufungua na kuona message kama imeingia au haijaingia. Nadhani mpaka hapo tumeelewana, na nashukuru kwa kusikiliza na kuendelea kutazama. Usichoke, na kama pia kuna mawazo yoyote ambayo unatamani kujifunza zaidi, nenda sehemu yangu ya comments, andika ujumbe pale, nitaweza kusoma, lakini pia nitaweza kufanyia kazi. Ulikuwa na mimi Francis Tweve. This is Lumuly Image. Ciao.